Mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 1 asubuhi kule Chimala ndani ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Tulizo Konga mwenye miaka 34 mkazi wa Chimala alifariki dunia nyumbani. Na mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu alizikwa katika makaburi ya Chimala na mazishi hayo yalihudhuriwa na ndugu na pande zote mbili. Kuna mtu mmoja anajulikana kwa Tulizo Konga alifariki kule Chimala, na baada ya kufariki tarehe 25 tarehe 27 alizikwa na ile familia. Polisi wakati tunaendelea sisi hatukuwa na taarifa na kifo hicho. Baada ya wiki moja, ndugu wa upande wa mwanamke walifika kituo cha Chimala kwenda kulalamika kwamba ndugu yao aliyefariki hawakujua chanzo cha kifo na huyo ndugu yao atakuwa aliuawa na mme wake. Kwa hiyo walifika kufungua pale. Kama ilivyo kawaida ya jeshi la polisi, tulichokifanya ni kufungua jalada la uchunguzi, kuanza kupokea kwanza ushahidi wa awali, marehemu kifo chake cha kawaida au kuna tatizo. Maana marehemu baada ya kufa kule Chimala walimleta hospitali ya Meta kwa ajili ya kumhifadhi tarehe 25, 26, 27 ndugu wakachukua mwili wakaenda wakauzika vizuri kule kule kijijini. Lakini baada ya kwenda kwa ile tumeona ndugu wa upande wa mwanamke wamekuja muda mrefu wakilalamika kwamba hapana, kilichotokea bwana, huyu mtu ameuawa, amenyongwa. Mara wengine wakasema sio kunyongwa, yani ameuawa katika mazingira ya namna hiyo. Tulichokifanya ni kwamba tulifuatilia historia ya marehemu. Historia ya marehemu ikaonekana alikuwa na uvimbe kichwani, na uvimbe huo alitakiwa afanyiwe operation siku za nyuma, lakini haikufanyika hiyo. Akadevelop kifafa, akawa anaanguka. Kwa hiyo akawa amekuja siku ilivyotokea ndio akawa amefariki. Hiyo ndio historia iliyokuwepo huko nyuma. Lakini hatukuishia hapo. Jeshi la polisi baada ya kuona kwamba hakuna anayekubaliana na kifo hicho, tulisema basi tukaenda kwa mwanasheria wa serikali tukaomba kibali, kikatoka kibali kutoka mahakamani cha kuruhusu kufukuliwa mwili. Ndipo jana tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 10 jioni, tukiwa na mganga mkuu wa pathologist Dr. Mula hospitali ya Rufaa, tulikwenda kufukua mwili Chimala. Lengo na madhumuni ni haki ipatikane. Nataka niwahakikishieni jamani, jeshi la polisi na serikali yetu ya awamu ya 5 inataka itende haki kwa watu wa aina zote, bila kujali ni watu wa namna gani, wanyonge, wakubwa, wafanyabiashara, watu gani, wote watendewe kwa mujibu wa sheria. Hatutaki kuzungusha zungusha. Kwa hiyo tulichokifanya jana, tumeufukua mwili. Nitasubiri taarifa ya Dr. Mula ili tuweze kujulisha umma kwamba kifo cha yule mama kilitokana na kitu gani. Kwa hiyo tuwasii pande zote mbili, naombeni watulie, wasubiri taarifa hiyo. Lakini kama kuna ambaye atakuwa hakuridhika, pia kuna taratibu. Kama ukiona level ya RPC haikunitendea haki, kuna kuweza kukata rufaa kwa Inspector General. Unamuomba afande, naye afande ana timu yake ya kujiridhisha na hali ilivyokuwa. Kwa hiyo kusiwe na malalamiko yoyote. Bahati nzuri serikali yetu imeweka mambo vizuri sana. Kuna kila chombo kinajitegemea. Kwa hiyo pale ambako kuna mtu ambaye anaona hajaridhika, sisi tunafuata taratibu zile ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na kanuni. Ukiona hujaridhika utaapili kwa mkuu wa jeshi. Mkuu wa jeshi anaweza akatuma timu yake na yenyewe ikaja ikafanya uchunguzi, ikatoa nayo taarifa yake. Kwa hiyo tunasubiri taarifa ya Dr. Mula.